A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala rasulina sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallam. Amma ba'd, fassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu Waislam, kwa hakika imenifikia clip kupitia baadhi ya ndugu zetu wenye kupenda kheri, watu wa ahli alhaqi wal istiqama. Klipu hiyo mzungumzaji wake ni bwana mmoja anayeitwa Salim Barhayan. Huyu jamaa kwangu mimi si mgeni sana, kwa sababu tushawahi kumrudi mara kadha wa kadha katika upotoshaji wake juu ya madhhabi ya ahli alhaqi wal istiqama. Tushamrudi kwa recording, tushamrudi kwa maandishi na kwa namna tofauti tofauti za kumweka sawa yeye na wale ambao aliwafikishia mapotoshaji yake juu ya ahli alhaqi wal istiqama alibadhiya. Kwa hivyo si mgeni sana, wala sikutegemea kwamba pengine nitakuta kinyume ya yale ambayo tumezoea kuyakuta kutoka kwao. Huyu mtu kwa ufupi tu niseme ni mmoja kati ya wafuasi wa Kiwahabi, na pia labda ni kwa faida ya msikilizaji niseme tu mawahabi ni harakati iliyozaliwa kutoka katika rahim, kutoka katika tumbo la madhhabi ya Kihambali. Sasa mawahabi mahambal wanajulikana tashaddudi yao, wana tashaddud za kupindukia mipaka. Kwa hivyo si ajabu mtu akiwa tu tayari wahabi, basi kabla hujamjua na kumsanif kwamba huyu sijui ni salafia, sijui huyu ni ansari sunna, sijui ni huyu ni hujuria, sijui ni ghasia gani, sijui huyu ni jamia, basi ujue hapo hapana salama, ni shari na machafuzi tu. Hawaingii pahala katika jamii ya Kiislamu isipokuwa huleta machafuzi. Naam, hizo ndiyo siri, sera na taratibu zao, ndiyo siri zao, ndiyo silka zao, ndiyo taratibu zao, popote pale wanapoingia, min dahrin wa dahrin, tokea dahari na dahari, hizo ni shughuli zao. Kwa hivyo si ajabu kisikia wewe mtu akiwahabi sasa hivi, na wao ni mapote tele, ni mapote tena yanayopambana na kutoana katika hiyo wanayoidai kwamba ni sunna ambayo wanajitia wao ndio wameshikamana nayo, kila mmoja anamtoa mwenzake. Huyu Barhayani yeye ni Ansari Sunna, sijui kina Mafuta na wenzake ndio Salafia. Almuhimu ni fujo na kwenda mbele. Kwa hivyo sikutegemea kwamba huyu bwana katubu na labda narekebisha yale ambayo kayapotosha. Kila wahasha, ni maarufu katika upotoshaji, katika kueneza bid'a tofauti tofauti, katika kutia watu katika bid'a wa halumma jarra. Sasa labda kwanza, kabla ya kwenda mbele, niseme kwamba clip yenyewe alikuwa anataja sababu za mifarakano iliyotokea leo, iliyoko katika ulimwengu wa Kiislamu leo. Sababu yake ilianza nyuma huko, na kuna makundi ndiyo sababu. Akataja makundi yenyewe, akasema atazungumzia makundi mawili kwanza, nao ni nani? Akataja ni Mashia na Maibadhi. Humo katikati huashiria kuna Masufi, kuna Mu'tazila, na wote hao ni watu wa bid'a. Ala kulli hal, klipu hii karakiz zaidi kuzungumzia Shia na ahli alhaqi wal istiqama alibadhiya.
Ndugu yangu Muislamu, popote pale ulipo, ndugu yangu Muislamu wa madhehebu yoyote yale ulio, hata ukiwa ni Wahabi, hata ukiwa huyo Ansari Sunna, hata ukiwa huyo Salafi, napenda nikufahamishe yanayofuata. Nasema hivyo hata uwe madhehebu gani, kwa sababu wengi ya Waislamu wa kawaida hawafahamu mambo haya. Leo baada ya kufahamishwa sala zao, wakafahamishwa miamala yao, watu wangapi wanafanya biashara lakini ni kudhulumiana na kwenda mbele, tena ni Waislamu hao, na akajiona alhamdulillah, nimepata mimi riski kwa ujanja na hila na mbinu zangu alizonipa Allah, neema nimeitumia. Kumbe anakula cha haramu. Badala ya kuwarekebishwa watu haya, basi ni kutafuta khilafati baina almadhahibi alislamia zikaekwa mbele, mpaka ukaona kwamba laisa hunaka babun yumkin an yanfatiha lilhiwar, la likauni nahnu umma wahida, kalla wa hasha. Yani inavyozungumzwa khilafati baina ya madhahibi ya Kiislamu kupitia wadudu hawa wa Kiwahabi, basi utadhani labda hakuna yani mlango hata mmoja unaweza kufunguka angalau kwa mazungumzo baina yao, mazungumzo ya kistaarabu, mazungumzo ya kuheshimiana, seuze kukaa wakashirikiana na wakajifahamu kwamba sisi ni umma wa Kiislamu, umma mmoja. Naam, hakuna uwanja wa kutoa kusema hizi khilafu bwana zimeanza lini? Wakaja wakarejea akili zao wakaona, du, ikiwa tunaambiwa ni katika zama za masahaba na kusogea mbele mpaka leo ni miaka mingapi hiyo? Ni zaidi ya miaka 1000. Sasa unazungumza, nisikilize vizuri mpenzi msikilizaji, na hasa wewe wa Kiwahabi unakaa ukamsikiliza Barahayani, ukamsikiliza Mafuta, sijui ukamsikiliza Bachu, sijui ukamsikiliza wale wa Kenya na mawahabi wa sehemu nyingine. Sera zao ni aina moja popote utakapokwenda, kama vile ambavyo utakuta sera ya ahli alhaqi wal istiqama ya Ibadhi ni moja, ya kuwa na utayari wa kukurubiana, na sio utayari tu, kuwa fi'liyan wanashirikiana na wenzao. Mashirikiano hayo yanawapa shida sana hawa maadui wa Kiislamu, watu wa bid'a wa Kiwahabi. Naam, hawana raha, ni karaha tu na kwenda mbele kuona do, hawa sasa wanakubalika, hawa sasa wanakuwa karibu na ahli sunna wal jamaa, na sisi ndio tunakuwa kwa mbali. Naam, kwa sababu ndio sera zetu sisi na ndio siri ya kufanikiwa kwetu. Bora nikupe wazi ndugu yangu Salim Barhayan. Sasa ukiendelea na fikra zako za kibid'a, za kikhawarij na fikra zako za kigaidi, kazi yako mpaka itafika siku ya kuingia kaburini wewe ni kupiga kelele na kulingania umoja na kutaka ile aya ambayo Allah subhanahu wa ta'ala katuteremshia ni neema kwetu sisi, wa'tasimu bihablillahi jami'an. Wewe unapigania pumzi zako za mwisho kwamba hii isifanyiwe kazi na ashabul madhahib alislamiyya, isifanyiwe kazi katu, kwa jina tu fulani mubtadi', fulani khariji, fulani kadha. Hiyo ndio jihadi yake inayopigania kiumbe huyo. Allah muhidi. Naam, ndugu yangu Muislamu, tuende mbele kidogo. Niseme tu hizo ndio sera zao, hizo ndio siri zao, hizo ndio silka zao mawahabi popote pale alipo. Wala usije ukashtushwa mtu akwambia Ansari Sunna kapotea na sisi Salafia ndio tumeongoka. Hamna mwana, yule kapotea na huyo anaidai hivyo naye pia kapotea, kwa sababu sera zao ni hizi za kigaidi. Ni sera za kigaidi za kupigania kwamba Waislamu wasiungane, Wala Waislamu wasishikamane na hiyo kamba ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kala ni kutengana tu, na ndio maana ukakuta mpaka wao wenyewe wanakatana mapande vibaya vibaya. Hukaa kisha kaona da, tuna chumia kifuu tomo. Swahili husema chumia kifuu tomo, yani unatia inatoka. Kwa hivyo mara katoa waraka sijui ya kupatana, haichukui round ule waraka unachanwa huko, vita vinaanza, vita vipya kabisa. Wallahi mimi sifurahii, lakini kutokana na adha wanazowatia Waislamu inabidi nicheke kabisa kwa sababu wanajifanya wao ndio wanafuata sunna, halafu wao ndio wakawa ashaddu nnasi adawatan fima bainahum, wakawa ni maadui wakubwa baina yao. Naam, ndugu zangu Waislamu, niseme hawa watu hawajatia akilini kuona kwamba hizo khilafu anazozitaja bwa mdogo, ni bwa mdogo huyo eh? Bwa mdogo Salim Barhayan, kwamba zimepitiwa na miaka 1000. Maibadhi tokea wadhihiri mpaka leo ni zaidi ya miaka 1000, na wapo pamoja na uchache wao, haikumaliza madhehebu yao, ipo lahu wujud wa lahu atba' wa lahu ansar wa lahu kutub wa lahu wa lahu wa lahu. Ni madhehebu ipo mutakamil miaka, pamoja na vita vikali sana, pamoja na kutungwa mihadithi mibaya baya ikanasibishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba hii hadithi hizi zinawalenga maibadhi wauliwe, na ukimuua ibadhi wewe peponi. Akikuua ibadhi katika wakati unapambana naye kutaka kumuua, basi katokezea kakushinda peponi. Jamani, si ugaidi huo? Nataka ugaidi gani tena? Kwa kuna maana ya ugaidi, hii si ugaidi huo? Lakini pamoja na vita vyote hivyo walivyolengwa ahlul haqi wal istiqama, mpaka leo wapo. Alhamdulillah, lillahi hamdu wal minna, namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Haya, mashia nao hivyo hivyo toka alivyoanza mpaka hii leo, masufi toka alivyoanza mpaka hii leo, ashaira toka walivyoanza mpaka hii leo, mu'tazila toka walivyoanza mpaka hii leo, bado ni madhahibu zipo. Kama hao Mu'tazila pengine wapo wachache kabisa, imebakia zaidi na zaidi fikra zao katika vitabu, lakini zinaathiri watu. Basi wewe hujakaa tu katia akilini, jamani, kwa hali hii ni bora sasa kutafuta nyanja mpya za kuwa na ushirikiano na kutambuana. Manake kuna hii mizumbukuku kina Barhayani na wenzake. Tanisamehe ndugu Waislamu, namwita zumbukuku. Insha Allah ukivuta subra kidogo utaona uzumbukuku wake kwa wapi. Kuwa Allah subhanahu wa ta'ala akatuteremshia aya zaidi ya moja, na katika hii klipu huyu bwana mdogo Barhayani kazisoma hizo aya, yeye anapigania kwamba tu tusiweko karibu, na anasema labda tukio likitumika lafzi kushirikiana, naona ndio ishakuwa sasa ashatolewa mtu kwenye madhehebu yake. Kalla wa hasha jamani, kalla wa hasha. Kwa lugha ambayo msikilizaji wa kawaida atanifahamu, labda niseme, je, baina ya madhehebu nne za Kisuni hakuna mashirikiano? Bila shaka mtu atasema yako mashirikiano. Sasa mbona kama mtu anatasawar kushirikiana ni kuyayuka kawa hupo tena, yupo mwenzako tu, mbona mpaka leo hizo madhehebu nne zipo? Ina maana kushirikiana haina maana ya kuacha madhehebu yako. Kalla wa hasha. Hiyo namba moja. Namba nyingine, namba mbili, ni kufahamu kwamba haina maana ya kwamba Ikiwa utakaribiana na mwenzako, basi wewe ndio ushamuwafiki katika yote ambayo yeye anayo, na hata ukiulizwa hutasema kwamba hili mimi silikubali, kila wahasha. Napendelea kutumia lugha ambayo kila mtu atanifahamu. Tuchukue madhehebu za Kisuni. Imam Malik kamsomesha Ash-Shafi'i. Shafi'i alivyokuwa na mbawa zake vizuri, kastaqil biarai kathira hatta takawwana lahu madhhabun mustaqillun. Kasoma kwa Imam Malik na anamzingatia kwamba ni shekhe wake, lakini alivyoota mbawa akajiweza, kajitegemea, kamkhalif Imam Malik. Na Shafi akawa na fikra zake tofauti, rai zake tofauti, na mwisho wa siku akawa na madhehebu yake tofauti. Sasa haya, Shafi kamsomesha Ahmed bin Hanbal, naam, lakini na Hanbal ibn Hanbal akawa na madhehebu yake. Kwa hivyo kwanza naondosha, nasafisha, natakatisha utapeli anaujaribu na uzugaji anaujaribu kuleta huyu Salim Barahayani, kutaka Waislamu wasishirikiane wala wasitambuane. Halafu huyu bwana mdogo Salim Barahayani tulisema zumbukuku ni zumbukuku, yeye anadhania, anapiga kelele kwenye hiyo klipu yake, manake hawa mashia walikuwa hakuna saa isipokuwa jamii za Kihindi, huku Swahilini walikuwa hawako, na hata wakifanya masira ya Ashura ni huko huko katika mitaa yao ya Kihindi Hindi. Lakini leo tayari washakuwa mpaka Waswahili ni mashia na misikiti tel. Haya, na anasema vile vile maibadhi walikuwa ni misikiti michache, leo wana misikiti kadha wa kadha. Sasa ndugu Waislamu, ndugu msikilizaji, na zaidi wewe uliokuwa unamsikiliza mfano wa Barahayani au Barahayani na mfano wake, huyu mtu anayeumia kuwepo kwa madhhabi ya kiibadhi kwa labda ina enea, yeye ndoto zake alitaka tukaivyo hivi. Subhanakallahumma, hadha buhtanun adhim, huu ni uzushi. Sunnatil hayat, kisunna taratibu. Basi sikwambii sisi ahli alhaqi wal istiqama ambazo tunatoa tarh aqida sahiha, aje mtu wa batil ambaye tunawafikiana sisi ahli alhaqi wal istiqama na hawa watu wa bid'a kina Barahayani na wenzake kwamba wale bwana ni watu waliopotoka zaidi kuliko sisi kina Barahayani. Barahayani anatuambia sisi na anawaambia watu wengine, ala sabili almithal, mimi natoa mfano tu. Kwa hivyo yule mbaya si mwenzetu, sawa? Tushakubaliana kwamba yule mbaya si mwenzetu, ana maovu kuliko yenu nyinyi kina Barahayani. Sasa wadhania yule ndio atakaa vile vile, hatazidi. Sasa ili msikilizaji wa kawaida na hasa aliyoathirika na fikra za Kiwahabi, iwe za Kiansari, iwe ni fikra za hawa wadudu wengine wa Salafia, basi kama anataka kufahamu kwamba huu ni uzumbukuku tu wa Barahayani, lakini hauna mantiki yoyote, na kushangaa kwamba maibadhi walikuwa na misikiti michache, leo wamekuwa na misikiti kadha wa kadha, kamuumiza sana mpaka akapata presha. Kwani nikuulize we Barahayani, hapa Tanzania ulikuwa na misikiti mingapi? Nyie kina Barahayani, nyie kina Mawahabi, nyie kina Masalafia, ilikuwa hamuna. Nyinyi ni wakuja, kwa kuwa East Africa nyinyi ilikuwa hamuko kabisa. Nyinyi munatambulikana kwa miaka ya karibuni, baada ya kuja kuanza kupiga vita, muliingia kwa tiketi ya kuwapiga vita maibadhi, kupiga vita mashia, kupiga vita. Sasa mulivyoanza kupata credit, mkapiga vita Masufi ambao ni ahli sunna wal jamaa, katika makundi yanayotambulika kwamba ni ahli sunna wal jamaa ni masufi. Naam, na kuwapiga vita Ashaira ambao ni mashafii kwa hapa Tanzania ndio walioenea, na kwa East Africa. East Africa bwana, ilikuwa na madhehebu za Kiislamu zinazofahamika, Mashafi, Mahanafi kidogo, Maibadhi na Mashia vile vile kidogo, lakini ghalibia ya Waislamu ilikuwa ni wa madhehebu ya Shafii wenye itikadi ya Ash'aria. Hawa ni vijana waliotoka wakenda wakasoma nje, wakaathirika na Uwahabi, wakaleta Uwahabi hapa. Kwa hivyo wao ni yeye ni wa kujitolea mfano, na leo aliyokuwa na haki ya kusimama akashangaa, vipi mmepata nafasi yatoka hamuna wujude, hamupo kabisa, hamuna existence yoyote ile, mpaka mukaanza kuwepo, mpaka leo mukawa na misikiti hapa na pale na katika baadhi ya mikoa. Hilo ndio la kushangaza basi, pamoja na upotofu wa fikra mlizokuwa nazo. Na